Mbio za wokovu unazokimbizana nazo, the journey of salvation that you are journeying,
Safari ama mbio ya wokovu ambayo unakimbizana nayo,
it should always remind you the ultimate goal is not finances.
inabidi siku zote ikukumbushe kwamba lengo na kusudi la mwisho sio uchumi.
In this journey of salvation, you need to always remember the ultimate destination is not a job.
Safari hii ya wokovu siku zote inakubidi uendelee kukumbuka kwamba hitimisho la mwisho wa safari hii sio kazi.
Ni vizuri mimi kukumbusha.
It's good for me to remind you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let people's glory today not fool you.
Utukufu wa wanadamu wa watu leo usije ukakudanganya.
The exaltation of God in certain people's lives should not fool you.
Kuinuliwa kwa Mungu ambako Mungu amewainua baadhi ya watu isije ikakudanganya.
Everybody will face him at the end of the day.
Kila mtu atakutana naye uso kwa uso mwisho wa siku.
Of all age and all walks of life.
Katika umri, kila aina na kila matendo katika maisha.
Watu wa umri aina zote na watu wa maisha ya aina yote watasimama mbele yake kwenye ile siku. All of us, whether you are a president or a citizen,
Uwe ni rais ama raia,
you will stand before him.
lazima utasimama mbele zake.
Judgment will be passed.
Hukumu itapitishwa.
Look at your neighbor, say, neighbor,
Mtazame jirani yako, mwambie jirani,
the ultimate target is heaven.
lengo kuu la mwisho ni mbingu.
Hajakuelewa mtu wa Mungu, apostle? Niamini mimi.
Yes, Papa.
Yeye anaanza tarehe 19. Look at your neighbor
Mtazame jirani yako, mwambie jirani,
and say, neighbor, the goal is not the 19th.
lengo kuu sio tarehe 19, ni mbinguni.
It's heaven. Yes? Uh-huh. So as you are running around life,
Kwa hiyo unavyokimbizana katika maisha,
make sure you are securing a position before the Lord.
hakikisha unaitunza nafasi yako mbele za Bwana.
Nobody enters heaven because they were successful in ministry.
Hakuna anayeingia mbinguni kwa sababu alifanikiwa sana katika huduma yake.
Success in ministry has a reward if you make it to heaven.
Mafanikio katika huduma yana thawabu yake kama ukifanikiwa kuingia mbinguni.
Rudia hapo, kama ukifanikiwa
Kuingia mbinguni.
ndio unakutana na nini? Na thawabu ndani ya mbingu sasa.
That's when you meet your reward inside the heaven now.
But the entry of heaven is it's there, it's neutral. Haina kabila, dini, rika, kanisa wala wito. The entry is relationship.
Lile lango, maingilio ya mbingu ni mahusiano.
Sio na your man of God, your relationship with him.
Sio na mtu wako wa Mungu. Mahusiano yako na yeye Yesu.
Unajua mimi naongeaga ukweli.
Kabisa baba.
Nahisi ndo maana mizimu hainipendi.
I always speak the truth. That's why I think ancestors does not like me.
Yaani mimi nina pande mbili.
I have two sides.
Nina pande unayoipenda sana ya Baba nitamkie, nionyeshe, nifunulie maono, you know? Bless me, prophesy to me, help me.
I have the side.
Hizo.
I have the side that you like the most.
Then there is a side I have.
And then there is the other side, upande ambao ninao.
Like tonight.
Kama usiku wa leo.
Relationship, child, son,
Mahusiano na yeye Yesu
with him will make you enter heaven. Not prayers, fastings.
itakufanya uingie mbinguni. Sio maombi, sio mifungo.
Those can lead you to a relationship.
Hivyo vitu vinaweza vikakuongoza ufikie mahusiano.
But relationship is recognition. He has to recognize you.
Lakini mahusiano ni kutambuana, ni lazima akutambue.
Yani, if Christ doesn't recognize you on earth, he will not recognize you in heaven.
Kama Kristo hakutambui duniani, hatakutambua mbinguni.
Mtoto wangu, tunaongelea the expectation of God.
My son, my daughter, we are talking about matarajio ama nia ya Mungu.
Nadhani nilikwambia uandike, right?
Yes, Baba.
Then write.
Andika basi.
The Lord is not expecting you to have a job only. Yani God, the creator of heaven and earth, is a parent. Kama apostle. Mungu ni mzazi.
God is a parent.
A father.
Baba.
A father,
Baba.
ukimgusa ukamwambia unatarajia nini kwa mwanao au unatamani nini? Tuite unatamani.
What do you desire?
What do you expect? What do you desire for your child?
Unatamani nini kwa ajili ya mtoto wako?
Niendelee au unaangalia bati? Maybe you're seeing something I'm not seeing.
Pengine unaona kitu ambacho mimi sikioni.
Look at your neighbor, say neighbor. Niendelee? Prophet aendelee au tuendelee kuangalia bati kidogo?
Mtazame jirani yako.
I continue.
Yes, Baba.
All right. Njaa eti? He's a parent.
Mungu ni mzazi.
Yes. Toka kwenye Mungu afu njoo kwenye baba.
Come from him being a God. See him as a father.
Yani remove God and put father.
Ondoa Mungu na uweke baba.
What does your father expect from you?
Mungu, baba yako anatarajia nini kutoka kwako?
Niamini mimi,
Believe me,
ufanikiwe huko. Yani Mungu ni baba ambaye wewe upo abroad.
God is the kind of a father that wewe uko nje ya nchi.
You as his child upo nje ya nchi.
Wewe kama mtoto wake you are abroad.
Let me just give you simple mechanism of the expectation of God. Nia ya Mungu maishani mwako. Very simple.
Ni rahisi sana.
Look at you and God right now as a father and a daughter, a father and a son.
Jitazame wewe na Mungu kama mtoto wa kiume kwake ama wa kike kwake.
Alafu wewe umesafiri
And then you have traveled kwa muda mrefu sana.
for a very long time. But your father kule alipo anatarajia kitu gani?
Lakini baba yako
Ndo hiyo heading ya leo, the expectation of God.
ndio matarajio ya Mungu tunazungumzia leo. Where the father is, what?
Kwanza you need to understand you are abroad.
First of all, inabidi ufahamu kwamba uko nje ya nchi.
Chukulia hiyo na kaa nayo hiyo maisha yako yote. Wewe una baba nchi nyingine, lakini wewe uko nchi nyingine.
You have a father who is in another country and you are in other country.
He is upon Zion, you are on earth.
Yeye yuko Sayuni, wewe uko duniani.
Hapo tupo.
Yes.
Aha. What is your father expecting from you?
Baba yako anatarajia nini kutoka kwako?
The first thing, hatosema ufanikiwe
Kitu cha kwanza, he will not say that you prosper where you are.
huko ulipo. No. The first thing you will say, that my child may return safe back home.
Hapana. Kitu cha kwanza atasema ni kwamba mtoto wangu aweze kurejea nyumbani salama.
Yani kabla sijasema afanikiwe huko, hata kama asipofanikiwa, yani between kufanikiwa kwako huko ulipo na kurudi nyumbani salama, baba akiwekewa mezani atachagua kurudi nyumbani salama, hata kama umeteseka huko. Ni sawa, bora uteseke kuliko usirudi nyumbani.
It is better if you suffer rather than not coming back at home.
Lakini because he is a loving father, anatamani ufanikiwe huko ulipo, but also his biggest desire is that one day he gets to see you again.
Lakini kwa sababu ni Mungu, ni baba ambaye mwenye upendo, anatamani ufanikiwe huko uliko, lakini siku moja apate kukuona tena nyumbani.
Niamini mimi, jirani yako anielewe.
Your neighbor is not getting me.
Look at your neighbor, say neighbor.
Mtazame jirani yako, mwambie jirani,
Hivi wewe kwa nini humuelewagi prophet?
why do you usually not getting the prophet?
Muulize, muulize, mwambie mbona prophet anaongea vitu mpaka mifano. Mtu mzima anakuambia uko mbali na babako, wewe ni mtu mzima. You don't even remember where your father is. Get what I'm saying?
Elewa ambacho nasema.
So the first desire is for the child to return back home safe, meaning heaven.
Shauku na haja ya kwanza ya baba ni yule mtoto kuweza kurudi nyumbani salama mbinguni.
Ambao nyumbani ni wapi mtoto wangu?
The second thing
Kitu cha pili,
sio mafanikio.
it is not prosperity.
Apostle, leta board tuwaandikie, tuwachoree, tuwachoshe zaidi.
Baba,
You know? Nataka nikuchoshe mpaka ikifika kama siku kama 6 hivi zimebaki, yani utumbo unalia hivi. Don't worry. You remember the Lord your God. The first one is what?
ya kwanza kabisa
Safety.
ni usalama
Back home.
wakati unaporudi nyumbani.
Sawa?
Yes.
Kurudi salama nyumbani. La pili, huko ulipo, hata kama hujafanikiwa mtoto wangu, kuwe na mawasiliano, some connection between you and me.
Second, even if you have not prospered, let there be a connection between me and you.
Communication.
Mawasiliano ama mazungumzo.
Hivi vitu viwili vinakuja kabla ya wewe kuwa umebarikiwa. If these two things are not making, havipo.
Kama haya mawili hayapo,
Hii ya tatu ambayo ni kufanikiwa,
the third one which is prospering,
it's not making sense because baba yako hatakuona tena na hatakusikia tena.
halileti maana. Because your father will never see you again and he will never hear you again.
So the desires of God
Kwa hiyo nia na haja ya Mungu
before everything is connection and relationship.
kabla ya kila kitu ni muunganiko na yeye na mahusiano.
He desires heaven for you. Heaven, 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 mbingu. The Lord desires this for you.
Bwana anatamani sana uingie mbinguni.
Urudi nyumbani salama.
That you go back home safe.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes.
La pili, anatamani hata kama uko duniani yeye yuko kule, muwe mna mawasiliano, mna mahusiano, mnapigiana simu, mnatafutana, mnajuliana hali, mnapeana updates. This is where we call seeking God, kumtafuta Bwana, kutembea na Bwana.
Walking with God.
Uko mbali lakini baba za asubuhi, baba unaendeleaje?
You are far.
Baba uko salama? Baba nikwambia leo imekuwaje? Baba niamini mimi. You are updating your father, you are communicating your father. There is always a father.
Unampa taarifa babako.
Baba yuko mbali lakini kana kwamba uko karibu naye.
The father is far, but it is as if you are closer with him.
Kwa sababu akiwa ana garanti na hivi vitu viwili, baba hufungua moyo wake na anatamka baraka juu yako. Ila kama hana uhakika mtoto wake unarudi na hana muunganiko na wewe, hata akitamka baraka za juu juu na hujazisikia, adui bado anakuwa na nguvu, kwa sababu baraka is a deposit.
If he's not sure that you are coming back safe and there is no connection, even if he speaks blessings, the enemy is still powerful kwa sababu baraka,
I told you a blessing, prosperity is a promise. Lazima usikie ahadi yako.
you must hear your promise.
When you are far from a relationship, mahusiano, relationship, mahusiano na Mungu, tarajia hii ya tatu ambayo ndio wewe unaipenda, unatamani iwe ya kwanza, kufanikiwa, to prosper, inakuwa ngumu sana.
Ukiwa mbali na mahusiano, you are far from a relationship with God,
Why? Because there is a father, or the father, his heart
prospering becomes very difficult. Kwa nini? Kwa sababu baba moyo wake hauko sawa, haupendezi na wewe.
is not okay with you. So the desire of God, kabla hujawa na gari, ni kuwa na uhakika mbingu.
Kwa hiyo haja ya Mungu,
If you can secure heaven today, yani Mungu akikuangalia anasema huyu anakuja huku, yani 100 100.
this one is coming heaven, 100%.
Ona kesho you are rich. Kumo hivi hawanielewi mtoto wangu, njoo niwape siri ya utajiri wa wanadamu.
Tomorrow wewe ni tajiri tayari. Let me mfuatie baba.
He is still dealing with character.
Bado Mungu anashughulika na tabia.
Alafu sasa wewe unasema mbona mimi na tabia nzuri?
You say, I have a good character.
30 years from today, Mungu ndo anaangalia. 40 years from today, 60 years from today.
Miaka 30, 40, 60 kutoka leo.
Haangalii wewe leo. Wewe unajiangalia wewe leo, you are ready, you feel kwamba umebadilika, unasema mimi nimebadilika, sikuaga hivi.
You are saying, I've changed. I was not like this.
God is looking at the trials that are coming in the next 20 years in your life.
Mungu anaangalia majaribu yanayokuja miaka 20 baadaye.
Your character is not yet fit to prove to him you are going to him.
Tabia yako bado haijamthibitishia vya kutosha kwamba utarudi kwake.
Hujanielewa? Ukinielewa leo, you prosper tomorrow.
If you understand me today, unafanikiwa kesho.
Hawanielewe tu hawa wanadamu. He prospers those that, yani achana na ile kubarikiwa barikiwa kama anawanyeshea mvua wenye walio wake na wenye dhambi. Achana na hivyo vitu. Hivyo vitu ni vya, we're talking about the prosperity of the Lord here, where God is showing off through you.
Tunaongelea mafanikio ya Bwana.
Siongelei umepata kazi, umepata pension baada ya kazi.
Not getting a job, you have a pension after your job.
Hizo ndo mvua zinazonyesha juu ya wema na
Wabaya.
mwema analala kwenye nyumba na wewe unalala kwenye nyumba. We're not talking about those things. We're talking about life transforming generational wealth.
Tunaongelea utajiri na mali ambazo zinabadilisha vizazi hata vizazi.
He has to be sure of these two things. Yani wewe cheza hapa, umeshinda hapa. Cheza hapa.
Play with these two.
Have a character ambao, yani God is certain you are going to heaven.
Mungu kwamba ana uhakika kwamba unaenda mbinguni.
Kwa sababu kama ana uhakika huo, hata akikupa utajiri wa ulimwengu wote, maandiko yanasema hofu ya Mungu mnaisahau vipi wanadamu?
The scripture says.
Hebu niwakumbushe what the scriptures say.
Ngoja nikukumbushe.
What profits a man to gain the entire world and lose his soul? So God is not profiting people, prospering people, because he's afraid they will lose their soul.
Kwa hiyo Mungu hawafanikishi watu kuwapa mali kwa sababu anaogopa wataipoteza nafsi yao.
Alafu mimi nakwambia, unaona huyu jamaa anaanza kuongea mambo yake. Mimi unajua mimi nikija hivi, when I stand here, I come with a word.
Nikisimama hapa.
Wewe unahisi kwamba mimi natakiwa nikuhubirie mpaka uzeeke. Wakati mimi na Mungu tunahisi kwamba the day you just capture one sermon, that's it.
You think I have to preach to you until you get old. Kwamba siku ukaelewa fundisho moja tu tayari.
Yani moja tu from David Richard ukachukua ukasema this one is the teaching of the angelic, ukanielewa.
One, you say, hili ndilo fundisho la malaika.
From that day I don't need to teach you angels again. This one is the teaching of blessing.
Kuanzia siku hiyo, hili ni fundisho la baraka.
Ukielewa, I don't, yani we have, I wish people were graduating.
When you understand, sihitaji kufundisha tena baraka. Father, we are here, Father, we are here, Father.
I don't need to be repeating sermons.
Sihitaji kuwa narudia rudia mafundisho.
I teach about angels one day, you receive it. Angelic realms open for you for the rest of your life.
Ninafundisha kuhusu malaika, siku moja ulimwengu wa malaika unafunguka, inakuwa ni milele maishani mwako.
Are you capturing the revelation?
Father, help us.
When the revelation has not been captured, I'll come back again next week and next week and next week.
Ufunuo usipoeleweka, usipokamatwa na watu, nitarudi tena wiki na wiki.
What profits a man to gain the whole world?
Ni nini kitamfaidisha mwanadamu akipata ulimwengu mzima?
Nini kita, what does the scripture actually say kwa Kiswahili? Inasemaje? Itamfaidisha nini mwanadamu kupata utajiri au ulimwengu wote na nafsi yake inaangamia? Something like that, right? What profits a man to gain the whole world and lose his soul?
Yes, Baba.
So that means tayari the Lord has spoken there.
Kwa inamaanisha Bwana amenena tayari.
That scripture, it is telling us why people are not prospering.
Hilo andiko linatuambia sababu kwa nini watu hawafanikiwi.
The fear, the Lord is afraid
Bwana anaogopa
that you will lose your soul.
kwamba utaipoteza nafsi yako.
Sasa wewe mpe guarantee hapa kwamba mzee, mimi hata utajiri wa ulimwengu ukinipa mimi ni wa kwako milele.
Give God a guarantee here there that even if you give me the riches of the world, I am yours forever.
Anakupa, nimekwambiaje tomorrow.
Kesho he is giving you.
Hawanielewi hawa wanadamu, mimi wanahisi mimi naongea mambo mengi mtoto wangu. Hivyo umenielewa pastor?
Nakuelewa babangu, nakuelewa baba.
Umenielewa? Kabisa kutoka moyoni.
Kabisa baba.
That if God is sure that you are going to, yani is sure,
Mungu akiwa na uhakika kwamba unaenda mbinguni, he comes to you live physically.
anakutokea mwenyewe live physical. Sasa kwa nini ajifiche? You will see him either way.
Utamuona hata asipokuja, lazima utamuona.
Realms open when a man has assured the Lord that I'm yours forever. Wewe, narudia tena, ulokole wako sasa hivi unaongea kichwani mwako as I'm speaking.
You are Christ.
Hivi huyu prophet anaonaje? Mimi sijaokoka. Wewe umeokoka, mtu wa Mungu.
Your Christianity is speaking to you that is the prophet saying that I'm not born again.
Wewe umeokoka kabisa. Wewe unaitwa, wewe ni mtoto wa Mungu.
You are a child of God, truly.
But it's not yet sure that you go to him.
Lakini bado hana uhakika kwamba wewe utaenda kwake.
Lakini Mungu si anajua yote. Very true.
Kabisa Mungu, God knows everything.
Pia amekuachia something inaitwa the free will.
Also amekuachia kitu ambacho kinaitwa utashi ama kufanya maamuzi.
Maamuzi yako mwenyewe. Yaani yeye anajua kila kitu, lakini pia amekuachia wewe uchague.
He knows everything, but he gave you space to choose.
So ingekuwa Mungu anatucontrol, angecontrol tu maisha yetu mpaka mwisho, mbona ingekuwa rahisi, kila mtu amefanikiwa. But there is something called free will ambayo ndo inamtatanisha in case this okoro decides to be a hooligan.
Kwamba huyu ikiwa tu uko mbele akaamua kuwa muhuni.
Njia niliyomwandalia, elewa ninacho, njia niliyomwandalia ndo hii hapa.
The path I prepared. The path I prepared for this person.
Iko clear, lakini huyu ni mwanadamu.
But this one is a human being.
Maana yake nini?
What is the meaning?
Nguvu ya maamuzi sina mimi, ni iko ndani yake.
The power of choice I don't have. It is in him.
Kwani baba ana kampuni ambayo imefanikiwa duniani kote.
The father has a,
Anataka sasa kuandika urithi. Anaangalia katika watoto wake nani nimrithishe. Who shall inherit my empire of business?
Ni nani atakayerithi biashara zangu zote?
So a father has to write a will.
Kwa hiyo baba inabidi aandike urithi.
Wewe unadhani pale anaangalia sura au upendo au character?
Do you think he looks at the faces or love au tabia?
Nampenda yule, lakini yule anatumia madawa ya kule. Mtoto nimpendaye ndo ameenda soba mara 17. Yule nimpendaye ndio anaenda kuangamiza nilichokitengeneza miaka yangu yote.
The one that I love.
Bora nimpe huyu, simpendi sana, but this one, this one I'm sure.
I don't love this one. Lakini huyu nina uhakika.
Nikimpa huyu, hata watoto wa huyu ambaye anatumia madawa kulevya, wataenda shule.
If I give this one, even the children of this one.
Ila nikimpa huyu, everything is going down. So at that moment, even if he loves you, character is hindering him.
But kwa hiyo hata kama nakupenda, tabia inamzuia yeye.
To look at your neighbor for the last time and say, neighbor, your character is speaking a lot.
Mtazame jirani yako, mwambie tabia yako inazungumza sana kuliko hata maombi yako.
More than your prayers. Your character is speaking before him.
Tabia yako inazungumza mbele zake.
He is ready to write off the riches of generations. He's ready to give you more than you can imagine.
Yuko tayari kabisa kukupatia kuliko unavyoweza kufikiri.
But something about bitterness in you.
Lakini kuna kitu kuhusu uchungu ndani yako.
Bitterness just can't, it just can't leave you.
Uchungu unakujaga tu, hauwezi kukuacha.
Unashindwa kukuacha mtoto wangu. Yaani umegomaga vyote umevishinda, but there is a unforgiveness just doesn't want to come out.
You left everything. Lakini kutokusamehe haitaki kukuachia.
The expectation of who? Of God.
Of God. Tarajio la Mungu.
Injili ningepeleka kwa TAG,
If this gospel I could have taken to the TAG,
kesho watu wangefanikiwa.
tomorrow people would have prospered.
Sababu literally I've decoded the secret of prosperity.
Kwa sababu kimsingi hapo nimeifungua na kuiweka wazi siri ya mafanikio.
What will profit a man to gain the whole world and lose his soul? Meaning, the fear of God, what God is afraid is that you can lose your soul because of prosperity. So assure him that your soul will still belong to him.
Inamaanisha Mungu anachohofia ni kwamba mwanadamu ataipoteza nafsi yake kwa sababu ya mafanikio. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kumhakikishia yeye kwamba utakuwa wa kwake milele na utarudi kwake.
Let me have the apostles, please. Blessed Lord, I pray.
Mungu uliyebarikiwa na kuomba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
I bless you.
Ninakubariki.
Thank you for allowing us to commune in your presence once again tonight.
Asante kwa kuturuhusu sisi kufanya ushirika wa meza ya Bwana katika uwepo wako tena.
Prosper us, Lord,
Utufanikishe Bwana
in the things of the heart.
katika mambo ya moyo.
Let your covenant dwell upon us and in us.
Lifanye agano lako lidumu milele juu yetu na ndani yetu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let's give people.
Tuwapatie watu.
Vile ulivyo, nami ninaomba, nami ninaomba. Come on now.
Most High,
Your Holy Communion,
Una mkate na meza ya Bwana.
please speak a word.
Tafadhali tamka neno.
And when you are blessed in your heart, you can commune. Whenever you're ready.
Ukiwa tayari moyoni mwako,
Viewers all over the world, do the same.
watazamaji fanya hivyo pia.
It's a personal covenant.
Ni agano binafsi.
We are going to have communion for the next 13 days.
Tutakuwa na meza ya Bwana kama hivi kwa siku 13 zijazo.
The Lord is shaping characters in us.
Bwana anatengeneza tabia ndani yetu.
I want you to pray for character tonight.
Nataka uombe. Omba juu ya tabia usiku wa leo.
Character is hindering a lot in your life.
Tabia inazuia vingi sana maishani mwako.
Lord, help me.
Bwana nisaidie.
Lord, help me.
Bwana nisaidie.
Maana bila wewe siwezi, mimi siwezi. Maana bila wewe siwezi, mimi siwezi. I am powerless without you. Maana bila wewe mimi siwezi. Maana bila wewe mimi siwezi. I am powerless without you. I am meaningless without you. Maana bila wewe Yesu mimi siwezi. Maana bila wewe mimi siwezi. Oh, I am powerless, my God, without you. I am meaningless without you. Maana bila wewe
Maana bila wewe Yesu,
siwezi.
mimi siwezi.
Oh, maana bila wewe Yesu
Maana bila wewe
siwezi.
mimi siwezi.
I am powerless.
I am powerless without you.
I am meaningless.
I am meaningless without you.
Maana bila wewe Yesu
Maana bila wewe Yesu,
siwezi.
mimi siwezi.
Maana bila wewe
Maana bila wewe
siwezi.
mimi siwezi.
Oh, I am powerless
I am powerless
without you.
without you.
Oh, I am meaningless.
I am meaningless without you.
I want you to pray. Please finish your communion, then I want us to pray.
Maliza meza ya Bwana, nataka tuombe.
You know, we always focus on external battles.
Unajua siku zote tunaweka umakini na vita za nje.
We are forgetting that we ourselves are hindering God from moving in our lives.
Tunasahau kwamba sisi wenyewe tunamzuia Mungu kutokutembea maishani mwetu.
So let tonight be a reminder that Between you and the blessing of God is the fear of God towards your soul being lost.
Siku ya leo ukumbuke siku zote kwamba kati ya
Kati ya kwako wewe na baraka ambayo imeandaliwa na Mungu maishani mwako ni hofu ya Mungu kukupoteza wewe. Basi kuwa mzazi, narudia tena, kumbuka mfano wangu, kuwa mzazi, una utajiri unaotisha.
only that. Be a parent. You have scared wealth.
Unaweza kabisa ukampa mtoto wako utajiri, lakini karakta za mtoto wako zinakuogopesha.
You can give your child that way. Tabia ya mtoto wako inakuogopesha.
Afu ngoja nikwambie, tabia sio kwamba mtoto ni mbaya. Naomba nikusaidie uelewe. Tabia hiyo inaweza ikawa upendo mwingi. Mtoto wangu ni mtu wa kubeba sana watu.
That character can be someone with too much love.
Na, yani naomba mnielewe, unadhani we are dealing with bad characters. I said character, I didn't say bad.
Nilisema tabia.
I said character.
Nilisema tabia.
It can be something which is good, which is your weakness.
Inaweza ikawa ni kitu ambacho ni kizuri lakini ni udhaifu wako.
Kwamba huyu nikimpa
When I give this one,
mali hizi zitawafikia mpaka wachawi, watesi, adui.
this wealth will get even to enemies and witches.
Yani wale ambao mimi Mungu sitaki. Yani mimi ni baba, alafu kuna mashangazi sitaki waje wale mali zangu, lakini moyo wa huyu mtoto utatajirisha ile nyumba, utatajirisha.
I am the father. There are aunties I don't want them to eat, but the heart of this child
Si umenielewa?
will enrich that house and that house.
God doesn't want certain people to prosper through you, but those people you are holding them.
Mungu hataki watu wa aina fulani wafanikiwe kupitia wewe, lakini watu hao unawashikilia.
Umewang'ang'ania. When he told you leave this one, you don't want to leave.
Alipokuambia mwache huyo, hautaki kumwacha, hautaki tu kumwacha yule mtu.
You just don't want to leave that person. Yet the Lord says, it's because of this one I cannot bless you.
Wakati Bwana anasema ni kwa sababu ya huyu siwezi kukubariki, because my heart is not happy with this one.
Why? Moyo wangu haumfurahii huyu. So until that the character ya kubebana bebana na watu ikuachie, that's when you prosper. That's not a bad thing, but it's not good for your prosperity.
Hicho sio kitu kibaya, lakini hakifai kwa mafanikio yako.
Ukinielewa, nakwambia tena, kesho you are gone.
If you understand me, tomorrow unaenda.
Some of you, you love too much.
Wengine wenu mnapenda sana,
If you, that character, others, you have a bad spending habit.
wengine na tabia ya matumizi mabaya.
Hivyo tu.
Just that.
The Lord wants to bless you.
Bwana anataka kukubariki.
Yaani wewe sio mtu mbaya, sio mzinzi, sio ila money controls you.
You are not a bad person, you don't fornicate.
Yani when money enters, it speaks to it, it's more powerful.
Lakini pesa inakuendesha. Pesa ikiingia ina nguvu zaidi yako, inaanza kukwambia nini cha kufanya.
Money starts to tell you what to do. Money doesn't settle with you.
Pesa haitulii, haikai kwako.
God has tested you so many times with milioni mbili, moja, tatu, and he never stayed for even 24 hours.
Mungu amekujaribu sana kwa milioni 1, 2, 3 na haikukaa hata kwa masaa 24.
He's afraid. Niamini mimi.
Anahofia sana.
He's a father. He wants his child to prosper, but the child is the problem.
Yeye ni baba, anataka mtoto wake afanikiwe, lakini mtoto yule sasa ndio shida.
Mtoto nani? Kwa sababu tukisema character unahisi ni vitu vibaya vibaya tu.
Ndio shida. When you say character, you think of bad things.
Some of these characters, to the human eye they are good, but to God they are exactly an obstacle, a distraction.
Baadhi ya tabia hizi kwa wanadamu ni kitu kizuri, lakini mbele za Mungu ni kitu kinacholeta masumbufu, ni kitu kibaya.
Kitu kibaya. Vingine they are beyond you. I'll give you an example nikimaanisha nini beyond you, vimekuzidi. This is what it means.
Vingine vimekuzidi. Nikupe
You easily trust people. So if the Lord gives you money today and you have, let's say, a billion in your account, which is very little money.
kama na bilioni 1
Look at your neighbor, say neighbor, that's very little.
ambayo ni pesa kiasi sana.
Right now I have problems that are bigger than a billion. If you give me a billion right now,
Ukinipa bilioni sasa hivi ambayo ninayo, lakini hiyo ni kwa ajili ya Yes.
which I have, but it's fine. That's for another day. Anyways, I said I'm not talking about myself. Let's continue. When God gives you money,
Mungu akikupa pesa, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. He gives you money like this. Let's say a billion is given to you.
Akikupa pesa kama akakupa bilioni umepatiwa.
You easily trust people. So kila mtu atakayekuja na idea you take.
Just everyone that comes with an idea, unaichukua your idea.
So now the Lord is afraid kwamba He's gonna give you this money, alafu unaenda kutapeliwa.
Kwa Kwa hiyo Bwana anaogopa kwamba ataenda kukupa pesa hii,
Ndio maana nikasema some things are beyond you.
and then you are going to be scammed.
You have not yet matured to understand lies.
Bado haujakuwa kuweza kuelewa uongo.
You are not yet experienced enough with that kind of money to understand manipulation.
Haujawa na experience ya kutosha na pesa ya kiwango hicho kuelewa kulaghaiwa.
So kusikia kwako watu kiurahisi
The way you hear and listen to people easily.
na kuwapa sikio watu na kushauri. Yani sasa hivi everybody is advising you. Yani una washauri wengi.
Kila mtu anakushauri sasa hivi. You have a lot of advisors.
Ulishawahi kukutana na mtu mwenye washauri wengi? Usijifanye kama unielewe basi. Yes?
Tunakuelewa baba. Yes.
Washauri?
Wengi.
Maisha yako yote hujisimamiagi maamuzi wewe.
All your life you don't stand on your own decisions.
Yani hata kama ni wewe umepanga, lazima umtafute na mtu umsikie eti wewe unaonaje?
Even if it's you have planned, it's a must for you to look for another person and ask them.
Hivi ndo nilivyowaza mimi. And that's every time the devil enters those people.
Na hapo ndipo kila wakati shetani huwaingia watu hao.
So the Lord has seen that as a weakness, kwamba huyu hata nikimpa sasa hivi maono kabisa akatokewa na malaika akamwambia fanya moja mbili tatu, bado ataenda kuuliza eti malaika anaweza akamtokea mtu.
Kwa hiyo, even if an angel appears, they will still go and ask. An angel can truly appear to someone.
In other words, you are always confused.
Kwa maneno mengine,
So your confusion can be your destruction.
mara zote unakuwaga umechanganyikiwa.
Mungu aruhusu hela.
Kwa kule kuchanganyikiwa kwako kinaweza ikawa distraction na Mungu haruhusu.
Si nimeeleweka hata kidogo?
Yes.
I want you to pray now.
Nataka uombe sasa.
Help me. How you want, Lord?
Nisaidie. Ni unataka iweje Bwana?
Niwe vipi?
How do you want me to be?
Vile ulivyo. Nami ninaomba. Nami ninaomba.
Viewers, pray and ask the Lord, help me the way you want me to be. Help me. Fungua kinywa chako na uombe.
Just as you are, must I be, Lord of Lords. Vile ulivyo. Nami ninaomba. Ninaomba ni.
Just as you are, must I be.
We are dealing with character, Apostle.
Tunashughulika na tabia.
Let's pray 1 minute. We are closing now.
Tunamaliza sasa hivi, tuombe.
Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote unapotazama, omba kwa ajili ya tabia.
character. Let's pray 1 minute.
Tuombe kwa ajili ya tabia dakika moja.
Listen, you're not praying to David Richard, you are praying to Jesus.
Nisikilize, hauombi kwa David Richard, unaomba kwa Yesu.
Open your heart and talk to him.
Fungua kinywa chako na uzungumze na Yesu.
Nionge,
Nionge, nionge,
nionge kama wewe,
nionge kama wewe,
ili niwe kama wewe.
ili niwe kama wewe,
Nitembee, nitembee,
nitembee, nitembee,
nitembee kama wewe,
nitembee kama wewe,
ili niwe kama wewe.
ili niwe kama wewe,
Nionge, nionge,
nionge, nionge, nionge kama wewe, ili niwe kama wewe, nataka niwe,
Zungumza na Yesu kuhusu moyo.
nataka
Zungumza na Mungu kuhusu tabia. Talk to him concerning character.
niwe kama wewe,
Character, shape my character according to how you want me to be,
Niongee, niongee kama wewe,
according to where you want me to go,
ili niwe kama wewe.
according to how you want me to become.
Nataka niwe,
Viewers all over the world, pray, lift up your voice and talk to Jesus.
nataka niwe kama wewe, nitembee kama wewe.
Lift up your hands, child of God. Viewers, lift up your hands.
Inua mikono yako na watazamaji, inua mikono yako pia.
Every character that is not of Christ,
Kila tabia ambayo sio ya Kristo,
command it out.
iamuru itoke.
Child of God, every character, naomba tusimame, ndo tunavyomaliza.
Mwana wa Mungu.
And after this we give, we go.
Baada hii tunafanya matoleo, tunaenda.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus, every character
Kila tabia ambayo haiendani na hatima yangu
that is not consistent with my destiny,
niliokota njiani,
that I took it on the way,
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, every character
Kila tabia ambayo haina chapa ya Kristo
that does not have a mark of Christ,
ninaiamuru iniachie.
I command that character to leave me.
Omba, omba, 1 minute.
Pray kwa dakika moja.
Tafuta kona, tafuta kona, tafuta kona.
Look for your own corner.
Omba dakika moja.
Pray for 1 minute.
Command it out.
Iamuru itoke.
Command it out.
Iamuru itoke.
You overly trust people. Unaamini watu sana.
You over trust people.
The Bible says, cursed is a man that trusts upon a man.
Biblia inasema alaaniwe mwanadamu amtumainiaye mwanadamu.
Yes? Open your mouth and pray.
Yes, Baba.
Say, Lord, let it come out.
Fungua kinywa chako na uombe, mwambie Bwana itoke tabia hiyo.
That character of confusion,
Hiyo tabia ya kuchanganyikiwa,
self-condemnation,
tabia ya kujihukumu mwenyewe,
judging other people,
tabia ya kuwahukumu wengine,
the character of overthinking.
tabia ya kufikiri kupitiliza.
Open your mouth and pray 1 minute.
Fungua kinywa chako na uombe kwa dakika moja.
Father, I command this character to come out.
Baba, ninaiamuru tabia hii itoke.
It will not have power and authority over me.
Haitokuwa na nguvu na mamlaka juu yangu.
Let's pray, Apostle.
In the mighty name of Jesus, viewers all over the world, lift up your voice. In the name of Jesus, rebuke that character that is not consistent with Jesus.
I speak spirit.
In the mighty name of Jesus,
I don't speak English.
leave me, leave me in the name of Jesus.
I speak.
Tafuta kona yako na uhitaje hiyo tabia. You can find your corner and mention that character.
I speak spirit. I don't speak English. I speak life. I speak life. He has made my
Viewers, we are praying. Viewers, we are praying. We are praying. We are chasing out every character.
I don't speak English. I speak life. One more time, one more time. Yeah, I speak spirit. Oh, I don't speak English. Oh, I speak life. I speak life. He has made my tongue a pen over the right. I speak life. I speak. Command it out, command it out, command it out.
Iamuru itoke.
Iamuru itoke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, command it out.
Listen, 1 minute.
Sikiliza.
Nisikilize. What profits a man
Ni nini kitamfaidisha mwanadamu
to gain the entire world and lose Hapo, yani ukiweza kumguarantee Mungu. And there is a time I told, I don't know if I spoke it in church or I was speaking to some of my sons, and I told them, somebody asked me a question and said,
Si kama nilizungumza kanisani ama nilizungumza kwa baadhi ya watoto wangu nikawaambia, kuna mtu aliniuliza swali akaniambia,
why is the Lord
kwa nini Bwana
doing what he's doing in your life? You know, there are those that are close to me, they really understand this anointing.
anafanya anachokifanya maishani mwako? Kuna wale walio karibu na mimi wanaelewa.
When you're far, this anointing looks very normal. When you're far, when you are not, you don't spend enough time with me.
Ukiwa kama hautumii, haupati muda mwingi na mimi, lakini watu walio karibu
But the people that are around, they always go home with a lot of stress.
wanarudi nyumbani na stress nyingi sana.
I was with my son, Prophet Isaiah,
Nilikuwa na mtoto wangu Prophet Isaiah.
and he was seeing how I was doing certain things and how I was closing. I said I will not speak of myself, yes?
Nilisema sitajiongelea mwenyewe, nitaongelea kuhusu Isaiah, sio mimi.
So I'm speaking of Isaiah, not me. All right?
Yes.
And he sat down and he said, how? We're not talking about spiritual things, we're talking about business things.
Akaketi, tunaongelea mambo ya kibiashara, akaniona ninafanya vitu fulani, akaketi akajiuliza, akaniuliza ni kivipi unafanya.
He saw numbers he has never seen.
Aliona namba ambazo hajawahi kuziona.
He's a prophet.
Yeye ni nabii,
I'm a prophet, I cannot lie.
mimi ni nabii, siwezi kudanganya, niko madhabahu.
I'm on the altar. He sat down
Alikaa chini
and he said, surely you are lying to us. I said, it's fine, don't tell anyone.
na akasema hakika unatudanganya. Nikamwambia ni sawa, usimwambie yeyote, kuna sababu kwa nini umeruhusiwa kuona hii.
There's a reason why you have been allowed to see. He said, how?
Akasema kivipi?
I said, I like, and he said, people don't know you, they take you lightly. I said, I like it. I like it when people underestimate me. I always have room to prove a point.
Akasema watu hawakujui, wanakuchukulia kawaida. Nikamwambia ninapenda iwe hivyo ili niwe na nafasi ya kuthibitisha kwamba mimi siko hivyo.
Some years ago, they used to say, he has nothing.
Miaka iliyopita kidogo walikuwa wanasema hana kitu.
Now they are about to say, where does he get it from?
Sasa wanakaribia kusema anapata wapi hivyo.
But they are saying there is nothing there. It's empty there.
Lakini walikuwa wanasema hamna kitu pale.
No God, no anointing, nothing. It's mapicha picha.
Hakuna Mungu, hakuna mafuta, hakuna chochote, just gimmicks.
I said, now everyone is questioning and saying how?
Sasa kila mtu anauliza kivipi? Yes.
The same people that were saying hamna, now they are saying anatoa wapi?
Watu wale wale.
The question has changed.
They are now asking. Swali limebadilika.
Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
Because I understand the power of this anointing.
Kwa sababu ninaielewa nguvu ya mafuta haya.
You can't understand.
Hauwezi kuelewa.
But when you get a moment, ask Prophet Isaiah, ask Apostle Brian, ask Brighton.
Lakini ukipata muda
At least these days he moves around with me, Brighton sometimes.
muulize Prophet Brighton, Apostle Brian, Prophet Isaiah, waulize.
Ask these people. Ask Carlos.
Muulize Carlos.
Ask Raymond.
Muulize Raymond.
Sit down with Raymond and say, talk about your father. He will tell you, hey, the one you see in Tanzania and the one you see in South Africa, they are two different people.
Kaa chini na Raymond, mwambie niambie kuhusu babako. Atakwambia yule unayemwona kanisani na unayemwona South Africa ni watu wawili tofauti.
Why?
Kwa nini?
I've managed to understand
Nimeweza
God.
kumuelewa Mungu.
God is not something I read. It's a case study in my life.
Mungu ni jambo ambalo
How can I reach to a level where when I speak, he says yes?
nafikaje level ambapo nikiongea anasema naam.
That was a journey of many years. And somebody took a journey to get to a level where he has a direct connection with his creator. Direct.
Ni safari ya muda mrefu ambayo mtu alichukua kuhakikisha ana mawasiliano ya moja kwa moja na Muumbaji.
Not while you are saying, ngoja niende kanisani nikasikie mahubiri.
Sio going to church to hear preachings.
People are, yes, they have men of God, but they are trying to master God, the God that is being spoken.
Wana watu wa Mungu ndio.
Sio tu mahubiri, after mahubiri, so how do we get this thing?
Lakini wanajaribu kumaster. After preaching tunapataje hii kitu?
And then as I was saying, I think it was Emmanuel Msaki or somebody, he said, how does this thing happen?
Nadhani ilikuwa Emmanuel Msaki ama mtu. Akasema hii imetokeaje hii?
Why is God moving like this with you?
Kwa nini Mungu anatembea kwa namna hii na wewe?
And I told him I told someone, I said, when God is moving like this, this is what the angels spoke to me and said,
Mtu mmoja nilimwambia hiki ndicho malaika aliniambia, akasema
you see the way. Sasa mimi namjibu yeye kana kwa vile nilivyoambiwago. So he asked me, why is God revealing Yani what is happening, Prophet?
I was answering the Nini kinatokea?
And I said, the angel, I asked the angel this question and he said to me,
Nikamwambia, nilimuuliza malaika swali hilo na akaniambia
because he is sure of your end.
kwa sababu ana uhakika wa mwisho wako.
Nilimwambia mimi nishamjibu mtu hivyo kwamba yani I was told by the angel that he only does these things to a man, a human, a child of God, when he is sure of their end.
I've ever answered someone like that.
Yani mwisho wa huyu
Malaika wa Bwana aliniambia kwamba Mungu huwaga anafanya vitu vya aina hii kwa mtu ambaye ana uhakika kwamba mwisho wake huyo anakuja kwangu.
anakuja kwangu. Yani the heart of this one has reached to a point. Ni kama vile wanasemaga moyo wake umeharibika kiasi kwamba hawezi kutubu.
Moyo wa mtu huyu umefika mahali,
Pia kuna mioyo imempendeza kiasi kwamba haiwezi karudi nyuma.
as they say, there are hearts that has pleased God so much to an extent they cannot go back.
So when the heart has reached to a level to prove to him that forever this one is mine, he gives you. He does.
Moyo ukifika mahali pa kumthibitishia kwamba wewe ni wake milele, anafanya.
Naomba ukumbuke hiyo kauli. Yaani kuna watu wanatafuta siri ya Mungu anawabariki vipi. Kabla ya matoleo na vitu vingine vyote unavyofanya, make sure that he is sure that whatever you are asking him to give you, it will never corrupt your heart.
Before the givings and everything that you do, hakikisha anajua kwamba chochote unachomuomba akupatie hakito uharibu moyo wako.
Ukiweza hapo, it will never change the way you worship, the way you pray, your attendance to church, your fasting, your lifestyle.
If you manage that, haitobadilisha vile unavyoabudu, unavyoomba, unavyohudhuria kanisani, mifungo yako, aina ya maisha yako.
Yani the hunger for God remains even if you have money or you don't have money. You have a marriage or you don't have a marriage.
Njaa ya Mungu inabaki, uwe na
You have a business, you don't have a business. You are in Tanzania or you are in another country.
biashara, uwe na ndoa, hauna, upo Tanzania ama nchi nyingine,
The thirst and the hunger remains growing. It keeps on growing.
njaa na kiu inabaki, inaendelea kukua tu.
Sijui kama nimeeleweka.
Yes, Baba.
There is a time I was about to make a lot of money. It was earlier last year.
Ilikuwa ni mapema sana mwanzoni mwa mwaka jana.
Sat down with people, we did what we did.
Kaa chini na watu tukafanya tulichofanya.
Everything was set. I was about to make a good amount of money. Nikisema a lot, we're talking billions.
Kila kitu kikawa tayari. Nikisema pesa nyingi namaanisha mabilioni.
And the way he delayed it,
Alivyoichelewesha
he finished me.
alinimaliza.
And then many months later,
Alafu miezi mingi baadaye
very frustrated, and I said, how is this? How is it possible that I'm not touching this money yet?
nikawa najiuliza kwamba haiwezekani, ni kinamna gani kwamba sijaishika pesa hii mpaka sasa hivi bado.
And on that night when I'm highly frustrated, we are talking about 2025, last year, highly frustrated
Na usiku ile ni tunaongelea 2025 mwaka jana, nikiwa katika msongo wa kujiuliza sana
concerning that particular business.
kuhusiana na biashara ile mahususi.
He spoke to me and he said, can I finish?
Akazungumza na mimi akasema, yes baba, we are here.
He said, the first time you saw the numbers, you said in your heart.
Akasema
That's what he said. The first time you saw the numbers of that deal, your heart, the first thing that came in your heart, David Richard, at that particular moment.
mara ya kwanza ulivyoona idadi ya kiwango cha zile namba, kitu cha kwanza kilichokuja moyoni mwako wakati huo, yes,
Yes? Retirement.
kustaafu.
Have you ever seen a 32-year-old retiring life? I was about to do that last year.
Ushawahi kuona mtu wa miaka 32 anapumzika kabisa mbali na maisha?
You can imagine the numbers I'm talking about ambayo inamfanya mtu anasema, I don't need to work anymore.
Pata picha aina hiyo ya pesa.
Yani, you are done with everything.
Mtu anasema sihitaji kufanya kazi tena, tumemaliza na kila kitu.
You are just planning to get an island and live there.
Unapanga tupate kisiwa ukaishi.
That's the first thing that came in my mind. We're buying an island.
Hicho ndo kitu cha kwanza, nanunua kisiwa.
Yeah. I swear Mungu ananiona. We're buying an island, I'm buying a boat, I'm buying a plane.
God is nunua kisiwa, nanunua boat, nanunua ndege
A jet comes, picks me. Julius Nyerere drops me in OR Tambo. Mine, with my name.
ya kwangu mimi kwa jina langu.
And he said, the moment I saw that, and he reminded me all my thoughts at that moment.
Akasema nilivyoiona hiyo,
He said, because of that, I did not give you.
akasema kwa sababu ya hiyo sikukupa.
Now I started repenting.
Sasa nikaanza kutubu.
And I started repenting. It became now a journey of Months of repentance and trying to prove to him I've changed.
Ikaanza kuwa miezi ya kufanya toba.
How do you change after me telling you?
Kuanza kuthibitisha kwamba nimebadilika.
You change after 2 weeks.
Unabadilikaje baada ya wiki mbili baada ya kukwambia?
So it has been a and then something happened.
Alafu kitu kikatokea.
You see, wewe huelewi Branson kwa nini alikuja. When Branson came, he left.
You don't understand. Branson alivyokuja akaondoka.
Yani siku mbili tatu, one, I mean 2 weeks later,
Wiki mbili baadaye
it was remembered the things that I was pursuing. You remember?
jambo ambalo nilikuwa nalifuatia likakumbukwa.
I said I'm not talking about myself this year.
Nikasema mwaka huu sijiongelei mimi.
Why? I'm careful because mwaka jana niliwaza tu akazuia.
Kwa nini? Niko makini kwa sababu
So even to this year I don't even want to talk.
last year I just thought of it and he blocked it.
But my point is this, when he is sure, when he is sure,
Kwa sasa hivi sitaki kuongelea. Lakini ninachomaanisha ni kwamba akiwa na uhakika
this amount will not change you. This husband of yours will not change you.
kiwango hiki mme huyu hatakubadilisha.
This. Kuna mtu niamini mimi akipata tu nyumba, amejenga nyumba yake au amenunua nyumba, that's it.
There is someone when they get build or buy their own house, hapo tayari anakuwa amempata Yesu, ndo mwisho wa kila kitu.
They have found Jesus. Yani it's final. Yani at that moment anakuambia tena nitakuwa na prayer room, yani sihitaji hata kwenda kanisani.
Wakati huo atakwambia I will have my own prayer room, I don't need to go to church.
Yani sasa vitu kama hivyo they change.
Things like that.
God enjoyed these moments and you're about to cut them off. Sijui unanielewa?
Mungu alifurahia sana nyakati hizi, alafu unaenda kuzikatiza.
Mungu anapenda hivi unavyohangaika hangaika, unamhangaikia, anaona yani anaenjoy mtoto wangu, you are giving him attention.
God enjoys vile unavyompa umakini wako.
But there is numbers, there is businesses, there is connections, relationships.
Lakini kuna idadi fulani,
Zikija, hii heka heka ya kumhangaikia Bwana inapungua, ndo hataki.
miunganiko, mahusiano fulani,
That's what was about to happen to me last year.
it doesn't want that. Hiko ndicho kilikuwa kinakaribia kutokea kwangu mwaka jana.
Oh, I was ready.
Nilikuwa tayari
What do you need, Angels of God Ministry? We need a venue. I buy the whole building. Put everything for you.
nahitaji venue.
Leave Brighton.
Na nunua jengo zima na mweka Prophet Brighton.
That's your man of God. When a prophet anoints a prophet and says you are a prophet, dangerous.
Wakati nabii anampaka mafuta nabii mwingine anasema wewe ni nabii.
From today, I'll be Moses, you'll be Aaron.
Hiyo ni hatari. Kuanzia leo mimi nitakuwa Musa, wewe utakuwa Harun.
Without that says the Lord, you are me, I've said it.
Bila ndivyo asemavyo Bwana, mimi ndo nimesema.
Now man is speaking now.
Hapo sasa pesa ndo inaongea hapo.
God said, ah, okay.
Mungu akasema, ngoja nisuie.
Let me block it. Alafu sasa alipokuwa yani yule mzee yule mimi anyways, but it's fine. Anatoa sasa hivi kwa vifungu fungu and week.
Is giving little by little, watching you.
Anakuangalia, anakupima and week. Lift up your hands. I pray in the name of the Lord.
I receive.